Fikia kipindi ambacho Yesu aliangalia watu na akawakumbusha mambo yaliyotokea pale nyuma, akawaambia kuna watu kule Korazin ambao waliangukiwa na ukuta. Kuna watu wengine ambao mfalme alichanganya damu yao na sadaka akawaangamiza, na akawaambia ya kwamba msidhanie nyinyi mlikuwa bora kuliko wale watu, lakini msipotubu yale yaliyowapata bado yatawapata. Kwa hivyo inagharimu rehema za Mungu, akiangalia kosa ndani yako, hata kosa la kusimamisha na kusema ya kwamba nitakuangamiza, lakini kwa rehema zake kila wakati tunaweza kuwa na amani, tukatoka tukarudi tena na amani kwa rehema zake. Tumtambue Mungu, tumgundue Mungu na tumuadhimishe Mungu kila asubuhi. Mwambie tu, najua ni kwa rehema zako, ninajua ni kwa upendo wako, maana amefanyika mboma ya ulinzi na hatari zote ambazo zinaweza kutukabidhi, zinaweza kutupata. Kwa hivyo unapoona wengine wanaangalia ajali, wanaangukia ajali, usiseme ulijilinda sana. Wanapoangukia magonjwa, usiseme ya kwamba mimi niko sawa sana. Usione kwamba wewe ubora. Wanapoangukia maangamizo na mambo ambayo sio mazuri, usijione kuwa wewe ni bora, lakini ona kwamba ni rehema za Mungu na ukumwambie asante kwa kunihifadhi. Biblia inasema mwaka mmoja mbele za Mungu ni kama miaka 1,000, na miaka 1,000 kwake ni kama hata jana tu, ni kama kitu ambacho imepita. Yaani God is in control. He can do anything at any time. He can bring anything at any time because he is the Lord our protection. Kwa hivyo tuishi ndani yake, tumpe utukufu kila wakati. Unapomaliza kipindi, mpe utukufu, maana ni kwa uwezo wake ambapo wewe uko salama, wakati wengi wanalia, wakati wengi wako mahospitali, wakati